Uzinduzi huo ambao ni wa awamu ya pili kitaifa baada ya ule wa jijini Dar es Salaam utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.7, ambapo wananchi wamepongeza hatua hiyo ambayo wamesema itapunguza uharibifu wa mazingira kutokana na urahisi wa upatikanaji wa nishati hiyo.
Kwanza tumepokea, tumefurahi sana na nashukuru sana watu wa TPDC kwa sababu huko nyuma nafikiri kati ya mwezi wa 6 walishakuja wakafanya mkutano na sisi wa mtaa kwa hatua ya awali, wakatuelimisha elimu ambayo tuliipokea vizuri, na natumaini wakazi wote wa mtaa wa Reli A na Reli B wameelewa na wapo tayari kupokea gesi hii, na ni kitu ambacho walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu tu.
Farijika leo kuona gesi inavyotumika majumbani kuliko miaka yote tukipata tabu ya kuni.
Furaha sana, nimefarijika sana kwa sababu naona itatupunguzia matumizi ya mkaa, naona tutatumia tena na tutalipia yani luku ya kawaida kama ya umeme kwa kutegemea na uwezo wako.
James Mataragio, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la petroli nchini TPDC, anaueleza mradi huo kwa jamii, ambapo pia mwenyekiti wa kamati ya bunge ya nishati na madini Kitandula Dunstan akitaka mradi huo upige hatua zaidi.
Nichukue na fursa hii pia kuwaondoa hofu wananchi kuhusu usalama kwenye matumizi ya gesi asilia, kwa kuwa gesi hii ni salama zaidi ukilinganisha na gesi ya mitungi ama mafuta ya taa ama kuni. Usalama huu unasababishwa na tabia yake, yaani tabia ya gesi hiyo ni kwamba ni nyepesi kuliko hewa tunayovuta, hivyo hupelekea kupotea hewani mapema ikitokea imevuja kwenye jiko kwa namna yoyote ile, na kuondoa uwezekano wa kulipuka na kusababisha moto. Zaidi ya hapo, usambazaji wa gesi asilia ni salama, kwani husambazwa katika mgandamizo mdogo kwa njia ya bomba. Hata hivyo, shirika linaomba wananchi kufuata maelekezo ya kiusalama katika matumizi ya gesi asilia wakati wote.
Leo tunazindua matumizi ya gesi majumbani, lakini tamaa yetu ni kuona gesi hii inatumika kwenye magari. Na mimi nitafurahi sana kabla hatujamaliza muhula huu wa bunge hili, Mheshimiwa Waziri ukaialika kamati ukasema sisi katika wizara tumeamua magari yetu yote tunatumia gesi.
Kwa upande wake, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani amesema usambazaji huo wa gesi majumbani ni endelevu na awamu hii ya pili itahitimishwa mwezi Disemba mwaka huu kwa nyumba zote 450 kuingiziwa huduma hiyo na kuwatoa hofu wananchi juu ya usalama wa gesi hiyo.
Ndugu zangu wananchi wa Mtwara, kulingana na taarifa ya mkurugenzi mkuu, tunaanza kusambaza gesi majumbani. Awali ya yote, wananchi walikuwa na hofu sana, sio Mtwara tu, juu ya usalama wa gesi yenyewe. Nataka na naomba niondolee wasiwasi watumiaji wa gesi wa Mtwara na maeneo mengine. Gesi ya sasa hivi ni tofauti na gesi ya zamani iliyokuwa ikilipuka ovyo ovyo na kwa urahisi. Gesi hii imetengenezwa kisayansi sana, kitaalamu sana, ambayo haitalipuka kwa mazingira ya kawaida, labda kwa kusababishwa na kitu kingine. Kwa hiyo ni gesi salama.
Nikiripotia Kwanza TV kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Faraji Feruzi.